Oyuncak sanmam.
Okay.
Aşktan salıncak gibi sallanmam.
This is another level above the level, the Viper MAPI DJ, Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer.
İmkan
Mambo ni bulbul, twende katika sehemu ya 179 ya Love and Secret.
bugün bana aşk nedir diye sorsun.
Basi ile package ya burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Yugali alikuwa anaendelea kujitapa mbele ya Mr. Kutbey. Amesema ninafahamu kwamba Ali na Pilot wao ni ndugu, kwa hiyo ninajua isili pia. Mr. Kutbey anamwangalia kijana, anamuona anakuja kasi sana. Alimwambia mjomba wako alikuwa kama wewe na hatima yake ilikuwa ni kifo. Wewe na unapita njia zile zile, utakufa kijana. Basi pilot akawa anazidi kuwavuta mdogo mdogo, anaambia njoeni, njoeni vijana, njoeni niwashughulikie huku, maana naona mmeshindwa kujiweka sawa sawa.
Gelin bakalım gelin. Gelin de sizi dünya.
Basi alijua atawafuata tu, akaingia chooni na vijana nao ilibidi wamfate, lengo ikiwa wamkamate wampeleke kwa brother Tashkafa, ambaye leo lengo lake awaangamize wote, Ali pamoja na pilot. Walitoa bastola na kuingia chooni, lengo ikiwa ni kumwangamiza pilot. Wa kwanza anaingia, kampa zimisha kweli kweli. Wa pili alikuwa anakuja, anataka kumpiga Yuda Vadi, huyu hapa, kamata, piga konde moja la maana sana. Si unajua mkono wa Yuda Vadi ulivyokuwa eh? Ana mkono mzito. Zimisha
Aferin lan.
vizuri sana Yuda Vadi, umefanya vizuri, ila mkono wako ukoje?
Onu ben.
Mbona mzito kama dubu vile?
Hareketi yapayım mı pilot?
Aambie pilot, shingo yako na tatizo gani kichwa chako?
Nasıl?
Nini? Unapenda kunyonga nyonga hivi? Kama hivi.
Niye yapıyorsun oğlum?
Mimi sijui bwana.
Sen yapıyorsun ama.
Hujui kwa nini?
Yakında bile değilim öyle.
Mimi mwenyewe sijui hata kama nafanya hivi, najitokea tu najikuta nimefanya hivyo. Sio kwamba napenda, sifanye makusudi.
O yüzden ki.
Ah, kumbe.
Farkında gelir
Mbona nafanya bila kujijua? Pengine mimi nikifanya hivyo pengine Ezgi anza kanipenda eh.
pilot abi.
Si ndio pilot?
Gitmez gitmez. Boş ver sen.
Ah, sio kama hivyo bwana, achana nayo sawa hiyo.
Ezgi gidelim diyor. Ne yapayım ben?
Gidin oğlum o zaman bana.
Lakini Ezgi amesema nataka aondoke, nifanye nini?
Bak ben bundan sormadan hareket
Sasa mimi nifanye nini? Sasa kuanzia leo siwezi kufanya kitu mpaka uniambie. Kwa sababu chochote unachosema huwa kinatokea.
alır. Kaç
Umesema nikimbie, Ezgi atanikimbiza, nikimbiza.
çağırdım.
Umesema nimlete Ezgi Dina, nimemleta na amekuja.
Ben de sen
Kwa hiyo chochote ambacho nitakachofanya sasa siwezi kufanya mpaka uniambie.
İyi o zaman birlikte.
Basi sawa, twende pamoja.
Madem. Ha bak.
Twende wote basi.
Ben de onu tamam.
Lakini usimwambie mtu kitu ambacho kimetokea huku, sawa kila kitu. Kwani nimeona nini? Basi sawa, usijali, twende.
Ne istiyorsun benden?
Akamwambia unataka nini kutoka kwangu?
Dediğim şey çok basit.
Anambia nimekuomba jambo rahisi sana.
Önümden çekeceksin.
Mtoe Ali katika njia zangu.
Arkasında durmayacaksın.
Na sitaki umlinde tena. Kwa mfano kwenye ile kesi ya Sinani uliweza kwenda kumtoa jela.
Olayında her seferinde almayacak.
Kwa hiyo saizi kama akienda, sihitaji ujishughulishe na chochote kile.
Ben de ortaya çıkmasından çok
Muache abaki kule. Kwa sababu unaogopa isili siweze kutoka nje, basi lazima utekeleze kile kitu ambacho mimi nakwambia. Leo Mr. Kutbey anachezewa sharubu na kapanya kadogo na anashindwa kufanya chochote kile, kwa sababu amemwambia Isili yeye hata kama akimuua itaenea kila sehemu, kwa sababu tayari ameshaikopi sehemu mbalimbali. Basi alimwita sapu wake na waliweza kuondoka wakiwa wameshamchimba mkwala Mr. Kutbey. Kwa hiyo Mr. Kutbey sasa anatakiwa afuate kile ambacho Yugari anataka. Je, atafanikiwa? Maana Kutbey naye ni mtata, tutashuhudia huko mbele. Kakako aendelea kujaribu bahati yake, anachungulia na muona mtu wake yule pale, akarudi. Ali akatoka, kamzimisha kwanza kibonge huyo, kaa pembeni, alafu akasogea pembeni. Mzee anachungulia tena, anamkuta mtu wake amelala, ana usingizi ama, akajua tayari. Basi anageuka tu, kawekwa chini ya ulinzi. Tulia hivyo hivyo mzee.
Yolun sonu taş kafa.
Anamwambia hii ndo mwisho wa barabara yako Tashkafa. Dondosha silaha chini.
Alimwambia vizuri. Mara ving'ola vya polisi vinasikika muda huo huo. Tashkaf anasikia askari wanakuja na taa zinawashwa. Anamwona Ali huyo hapa. Askari nao tayari wameshaingia, watu wameshazimishwa hapa.
Kadın ve çocuk kaçırmaya
Amwambia unaenda kwa kesi ya kumteka mwanamke na mtoto, na safari ya adhabu yako itakuwa ni kubwa kuliko ile mara ya kwanza.
cezan daha ağır.
Mchukueni huyo. Kwa hiyo blaza ameishi uraiani sijui siku ngapi, leo anarudi tena jela kule kule. Kachukua silaha amewakabidhi askari. Basi Adija akiwa katika nyumba ya Ali, nyumba ya babake bila yeye kujua.
Ali amca kahraman
Mama, umemwona mjomba Ali? Yaani ni shujaa kweli kweli.
vardı ama film.
Ameweza kuwapiga wale watu na kutuokoa sisi.
Aynı film.
Yaani kama vile kwenye movie yani.
Oluşum.
Ndiyo mwanangu, kama vile kwenye movie.
Algın.
Basi sawa, kunywa maji. Mtoto kapenda mjomba alivyopigana.
Burası Ali amcanın
Hii ni nyumba ya Mwalimu Ali eh? Ya mjomba Ali. Alimwambia ndio. Hii ni nyumba yake. Alivyoangalia aliona kuna picha iko mbele Ali akiwa amekaa na mtoto. Bila kujua kwamba ni kakake. Alienda kuichukua ile picha. Alimfuata mama yake.
Anne.
Mama, kwani mjomba Ali ana mtoto? Ah, dogo anauliza maswali gani huyo? Kwa hiyo atakuja hapa pia. Maswali haya anaweza akakuuliza mtu eh. Anaambia angalia, nakumbuka ile picha jinsi alivyoweza kuwapiga familia yake. Jinsi alivyokuwa anacheza na mwanae Suleiman. Maisha yalikuwa mazuri sana. Yalikuwa ni maisha ya furaha sana. Siku ile alivyompiga busu mumewe na mtoto pia akampiga busu. Akamwambia nini wewe? Wivu tu, mimi nampiga busu babako na wewe unarudisha pia. Tabia gani hiyo? Ah, momenti fulani hivi ambao zilipita enzi hizo miaka 5 nyuma. Basi mtoto akiwa anasubiria jibu kwa mamake, lakini mama anashindwa kumjibu.
Ben
Anamwambia mimi ngoja nielekee jikoni kwanza, huku akiwa analia. Basi Aldijan ilibidi aweze kuirudisha ile picha pale pale. Basi wanarudi chooni, miamba miwili yo.
Sen neredeydin pilot?
Ulikuwa wapi pilot?
Yine ne işler karıştırıyorsun?
Ulikuwa wapi tena?
Düşünüyordum.
Wapi tena?
Tuvalette.
Utasema ulikuwa chooni.
Evet.
Ndio.
Ne düşünüyordun?
Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafikiria nini huko chooni?
Bir daha ver.
Yudavadi.
Pilot ne yapıyordu tuvalette?
Pilot alikuwa anafanya nini chooni? Ah.
Evlensene benimle.
Tutaoana. Ilibidi amzuie maana angelopoka yule.
Evlensin.
Ezgi utanioa pia. Tutaoana ama? Anashangaa kule vipi?
Tuvalette bunu mu düşündün pilot?
Kwa hiyo huko chooni ulikuwa unafikiria hilo?
Evet.
Ndio.
Şey aslında ben daha önceden
Ila kabla hapo nilikuwa nafikiria hilo pia. Ilikuwa inanijia kichwani mwangu kila wakati. Nilikuwa nafikiria hilo.
Sana inanmıyorum pilot.
Siwezi kukuamini pilot. Wewe ni kama mnyama vile.
Tam bir hayvan.
Yaani ni mnyama kabisa wewe.
Tam bir hayvan.
Ezgi naye aliweza kuondoka. Kwa hiyo wote wawili wanaachwa hapo.
Duygu!
Duygu, kila mtu anamkimbilia wa kwake. Huyu anamkimbilia Duygu, huyu anamkimbilia Ezgi wake.
bebeğim çıkartalım şunu hadi gel.
Basi njoo ulale.
Anne.
Mama, ndiyo mwanangu.
Babamı sana anlat.
Kwa hiyo nataka unisimulie stories za babangu eh? Akamwambia ndio.
Şöyle yat.
Lala hapa nitakuhadisia stories kuhusu babako.
Evet. Bir varmış bir yokmuş.
Anamwambia hapo zamani za kale katika nchi moja aliweza kuishi kijana mmoja anaitwa Aldijan.
Ve dünya Alican'ın babasıysa tam bir kahraman.
Aldijani babake alikuwa ni shujaa.
Bu kahraman baba
Babake huyo shujaa wake hakuwa anamuogopa mtu na alikuwa haogopi chochote kile.
doğru savaşır.
Alikuwa kazi yake ni kuwashughulikia watu wabaya wote.
Ambao walikuwa wako katika mazingira ambayo yanaishi.
Baba bir
Baba yako aliweza kumpenda msichana mmoja hivi na walikuwa wanapendana sana.
kız da onu görür görmez vurulmuş.
Hata huyo msichana pia alikuwa anampenda sana baba yako. Ali muda pia alikuwa anarudi nyumbani. Waliweza kuoana na waliweza kumpata mtoto aliyeitwa Alican.
Alican böyle doğdu. Aldıklarında dünyalar
Walimchukua mtoto wao na kumbeba mikononi kwa furaha sana.
ama bir gün kahraman
Lakini watu wabaya waliweza kugombana babako na walimfanya naye awe mbaya pia.
daha önce savaştığı bir kötülük yapmış. Baba
Babako ni shujaa, lakini alilazimika aweze kuachana mwanae.
uzaklara gitmek kalmış.
Ben
Naambia wewe,
oğlumu bırakıp hiçbir yere gitmedim.
hajaenda mbali popote na mtoto wake, bado nipo na mwanangu.
Alican uyanacak.
Alican ataamka.
Belli ki
Kwa hiyo wewe unamdanganya mwanangu na hadithi zako za uongo uongo hizo, si ndio?
oğlumu bu hakkım var mıydı Özlem?
Hivi una haki ya kufanya hivyo kweli Özlem?
Olduğunu bilsem
Unawezaje kunitendea hivyo?
Sen de onu.
Amesema hata ungekuwa kwenye nafasi yangu ungefanya hivyo Ali. Ambia hapana.
asla.
Nisingeweza kufanya hivyo.
Ben kader bir
Nisingeweza kufanya huo ujinga kumtenganisha mtoto na mama yake.
yazdım.
Kwa sababu siwezi kugombana na hatima. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekipanga huwezi kukitengua.
Bu arada endişe edilecek bir durum yok artık.
Hata hivyo hakuna jambo la kuogopa tena saizi. Niambia sawa, kesho tutaondoka.
Tam da yeni kavuşmuşken beni ondan ayıracak kadar taşlaştı mı gerçekten kalbin?
Kwa hiyo moyo wako unajisikiaje kuweza kutenganisha mimi na mwanangu? Kwako kuna amani kabisa. Unajisikia furaha kwa hilo. Basi ikiwa ni majira ya asubuhi katika jiji letu la Istanbul. Maana mpaka tukimaliza hii picha kuna watu mtakuwa mnaijua baadhi ya mitaa ya Istanbul. Maana tumezurula wote, tumezurula na Yudavadi, tumezurula na Ali, Tugche, Sevda, Koksal, Yugal, wametutembeza mitaa mingi sana ise.
Günaydın.
Habari za asubuhi. Anamsalimia, maana ilikuwa ni asubuhi.
Onu böyle seyredebilirim.
Amesema natamani namwangalia hivi kwa siku nyingi zaidi.
Seni gördüm.
Pindi ninapomwangalia Alican huwa naona sura yako. Nakukumbuka sana.
Sizi birbirinizden habersiz bırakmak
Mimi sikutaka nyinyi kuwatenganisha hivi, lakini
Seferinde Süleyman geldi gözümün önüne.
kila nikifikiria kuhusu Suleiman nilikuwa nashindwa kabisa.
Yapamadım Elim.
Nilishindwa Ali. Basi muda huo pia Alican alikuwa anaamka.
Ali amca.
Mjomba Ali,
Dün nasıl kurtardın ama?
unaweza kutusaidia kutoka katika wale watu wabaya jana? Niliona mjomba. Basi aliweza kumkumbatia.
Hocam,
Nataka nikwambie kitu.
hep beraber bir şeyler yap.
Pengine leo au tutakapokuwa pamoja.
Ne dersin? Önce güzel kahvaltı ederiz.
Unataka nini? Kwanza nataka uweze kula chakula cha asubuhi ambacho nimekupikia kizuri sana.
İstiyorsan.
Miyiz?
Baada hapo utanipeleka katika games, ndio?
Neyim?
Aliambia ngoja nifikirie.
Tamam.
Sawa, nitakupeleka. Ambia okay mjomba. Jamani, basi ni furaha.
Annemden gerekli olabilecek eşyalarınızı aldım.
Nitakufanyia vitu vingi sana. Nitachukua baadhi ya vitu ambavyo mamako alikuwa amekuandalia. Mtoto wakati amemkumbatia Ali, aliweza kuona ile picha. Alimuuliza mjomba Ali, mtoto wako yuko wapi?
Nerede? Mama söylemiyor.
Nimemuuliza mama lakini ameshindwa kunijibu. Ese, swali lilikuwa ni gumu sana. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 179 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 180 kuweza kujua nini zaidi ambacho kinaenda kutokea kwenye Love and Secret.
Mi bu yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman